Sanda na juzuu sio mbadala wa maendeleo ya jimbo la Kigoma mjini. Shida za Kigoma mjini ni nyingi, lakini tageti yetu tulichokitangaza wakati tunaomba kura, tuliomba kwa sababu tulisema tutaleta barabara na tutaboresha masoko ya jioni. Hiyo ndio ilikuwa hoja yetu ya msingi ambayo tumeishika mkononi. Lakini pia tulikubali kama tutaboresha mazingira ya wavuvi na tutawasaidia vijana wanaofanya biashara ya bodaboda. Kwamba sio kama tukishafanya hivi basi hao ndio tumeacha, hapana. Lakini hatuwezi kuacha hivi kwa sababu tunayo majukumu. Na moto utawaka. Katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watajua kama kuna kiumbe kinaitwa Baba Levo kiko humu ndani, kimetumwa na watu wa Kigoma. Wataona, na nyinyi wenyewe mtakaa mtasikia raha. Ukiona Baba Levo amenyanyuka ukikaa kwenye TV unajua kabisa kuna vyuma vitaanguka. Mimi sijui kusalisha, lakini katika hili la kuongelea wananchi hilo nalijua vizuri sana. Sasa sinazijua shida za wananchi. Narudia tena, sanda na juzuu sio mbadala wa maendeleo ya jimbo la Kigoma mjini. Kama tuliahidi maji sehemu tutapeleka maji, kama tuliahidi barabara tutapeleka barabara, na tumeshaanza kuzipata barabara. Tumepata barabara ya Zulu ambayo itatokea pale soko la Zulu, itakatisha katikati ya Gungu, ambayo itakuwa ni barabara ya kwanza kukatisha katikati ya mitaa ya Gungu. Mitaa ya Gungu watu wanalima barabarani kwa sababu hakuna barabara. Na tumepata barabara ambayo itaiunganisha Nazareti kuiunganisha na barabara ile ya kwenda Mwasenga. Kile kipande kile cha pale katikati kinapita hospitali ya Baptisti. Kipande ni kibovu sana. Hizo tumeshapata na ni lami. Ukisikia nakwambia barabara nimepata ujue ni lami. Lami, mitaro na taa. Hizo ndo barabara mimi nasikia raha nikiona zinajengwa jimbo la Kigoma mjini. Ukiniletea matope na kuona kama vile unaniletea barabara ambazo wakati wa mvua ni matope, wakati wa jua ni vumbi. Yaani hamna muda ambao unatufanya tupumue na hiyo barabara ulituletea.